Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu wa rehema na mwenye ukarimu kwa kutuwezesha kukutana leo katika ufunguzi wa semina ya wastaafu watarajiwa wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma katika jiji letu hili la Dodoma. Mpango huu ni endelevu ambao utaendeshwa kila mwaka kwa wanachama wa PSSSF waliobakiza kipindi cha kisichozidi miaka miwili kabla ya kustaafu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hili zoezi tunalifanya nchi nzima. Tumeanza na Dodoma, lakini vile tunaenda kwenye mikoa mingine. Na ile ambayo tutaona kwamba nguvu zimepungua, basi tutaenda hata mwaka ujao vile vile, lakini ni kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kila mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kukukaribisha wewe mkuu wa mkoa wa Dodoma uweze kuzungumza nasi na hatimaye kutufungulia semina hii. Karibu sana Mheshimiwa ndugu yetu Anthony Mtaka.
Kama kiongozi wa mkoa niwakaribishe Dodoma. Nawakaribisha Dodoma na tuko salama na tunajaribu kujialaini kuona vitu vya kufanya kwa faida ya makao makuu yetu ya nchi. Katika vyote naomba ni declare interest kwamba ninazungumza kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza, na ndio maana Kikeke aliponiuliza kuhusu hotuba nilimwambia sihitaji hotuba kwenye jambo hili kwa sababu ni kitu ambacho wakati wote nimekizungumza kwenye maisha yangu. Kwa hiyo japokuwa ni mgeni rasmi, nitaweza kufanya nusu ya kila ambacho wanaowaseminisha pia watakifanya. Kwa sitakuwa mgeni rasmi wa kuwahutubia na kuondoka. Nitakuwa ni mgeni rasmi ambaye nitawashirikisha yale ambayo nikiwa kwenye utumishi wa serikali kwa miaka 10 nimekutana nayo ili yaweze kuwasaidia. Biashara ambayo mimi katika maisha yangu yote kwenye kukutana na wastaafu, biashara moja tu nimeona ni biashara nzuri na salama na utakuwa na amani mpaka unaingia kwenye kaburi, ni bondi za Benki Kuu. Bondi za Benki Kuu, bondi za benki, chukua hela yako, nunua bondi. Hugombani na meneja, hugombani na mhudumu, hugombani na mtu yeyote. Wewe miezi 6 una hela yako, miezi 6 una hela yako, na hela yako iko salama. Si mabenki yako hapa wana namna nzuri ambayo unaweza kuprocess kupitia wao, haya mabenki yote yaliyoko hapa. Kwa PSSSF hii semina nzuri nzuri sana. Watu wengi walioko humu wameona matukio ambayo wastaafu wamefanyiwa na taasisi za fedha. Ni vizuri sana, mimi ningeshauri watu mnaojiandaa kustaafu, fanyeni kazi na benki, ni proper taasisi. Na kama humu ndani kuna mtu ana mkopo kutoka kwenye taasisi ambayo anaifahamu yeye, aje ofisini aseme. Nawaambia haya mambo kwa sababu nawafahamu. Baruku, kuna watu, kaka Baruku, kuna watu amekopa milioni 10 hasemi, siku ya kulipa analipa milioni 35, anaenda TAKUKURU. Kuna taasisi huko, sio taasisi, kuna watu saizi ni wajanja, akishajua anakaribia kustaafu anakuletea ramani ya nyumba, kwa mimi nataka kujengea nyumba kwa milioni 40, unaingia mkenge, anafyatua mfuko mmoja wa tofali, tofali 50, anaenda tafuta mabati huko anapoyajua yeye, anakuwezekea anapaka rangi ya kijani, piga na ceiling board ya kijumba tena mjengesha milioni, kinamgharimu milioni 12, unalipa milioni 40, na siku ya kuja kulipa uishaingia kwenye commitment inakuja interest rate milioni 65. Huenda hawako humu, lakini nafahamu hao watu wapo.